Katika safari ya mafanikio ya kifedha, kuingiza pesa ni jambo moja, lakini kuwa na nidhamu ya pesa ni jambo jingine kabisa. Hii ndiyo tofauti kuu kati ya wale wanaofanikiwa kifedha na wale ambao wanapata kipato kikubwa lakini hawana mafanikio ya kudumu. Ikiwa unajiuliza ni kwa nini pesa nyingi zimepita mikononi mwako lakini hazijaacha athari kubwa katika maisha yako, jibu linapatikana katika nidhamu ya matumizi na uwekaji akiba. Sasa hebu tuangalie umuhimu wa nidhamu ya fedha. Watu wengi wana uwezo wa kuingiza pesa, lakini changamoto kubwa ni jinsi ya kuzihifadhi na kuzifanya zikue. Mtu mwenye kipato kidogo lakini mwenye nidhamu ya pesa anaweza kufanikiwa haraka zaidi kuliko mtu anayepata pesa nyingi lakini hana nidhamu hiyo. Hii inaonyesha kuwa nidhamu ya kifedha ina nguvu kubwa katika kujenga utajiri. Sasa hebu tuangalie hatua za kujenga nidhamu ya fedha. Hatua ya kwanza ni mshirikishe mtu mwingine katika malengo yako ya kifedha. Jambo la kwanza ambalo unaweza kufanya ili kujenga nidhamu ya fedha ni kushirikisha mtu unayemheshimu sana kuhusu malengo yako ya kifedha. Tafuta mtu ambaye huwezi kutaka kumwangusha, mtu unayemchukulia kama kiongozi au mshauri wako. Mwambie kuhusu malengo yako kama vile kiasi cha pesa unachokusudia kuweka akiba kila mwezi. Utafiti unaonyesha kuwa unapokuwa na mtu anayekufuatilia na kuhakikisha unawajibika, kuna nafasi kubwa ya kufanikiwa. Pia unaweza kuanzisha kikundi kidogo cha watu watatu au watano ambao mnakubaliana kutoa ripoti za maendeleo yenu ya kifedha kila mwezi. Kila mmoja ataelezea mipango yake na ni nini amefanikiwa kufanya. Hii itakusaidia kujenga nidhamu ya pesa kwa sababu kuna nguvu ya ziada ya ushawishi wa nje inayokusaidia kusimamia malengo yako. Hatua ya pili ni kutumia mfumo wa kulazimisha uwekaji akiba. Nidhamu ya kifedha inaweza kuwa ngumu kujenga, hasa ikiwa umekosa tabia hiyo hapo awali. Ili kuweza kuweka akiba kwa ufanisi, tafuta mfumo wa kulazimisha kufanya hivyo. Njia moja ni kufungua akaunti ya akiba kwenye benki na kuanzisha mpangilio wa standing order ambapo pesa huondolewa moja kwa moja kutoka kwenye akaunti yako ya mshahara au biashara na kuhamishiwa kwenye akaunti ya akiba kila mwezi. Akaunti hiyo inaweza kufungwa kwa muda fulani kama miezi 6 au mwaka mmoja ili kuepuka majaribio ya kutoa pesa. Hatua ya tatu ni vikundi vya kuweka akiba au vikoba. Njia nyingine nzuri ya kujenga nidhamu ya pesa ni kujiunga na vikoba, Village Community Banks au SACCOS, ambazo zinakulazimisha kuweka pesa kila mwezi. Ushiriki katika vikundi hivi hukufanya uwe na nidhamu ya kuweka akiba kwa sababu ukiwa na uzembe unaweza kukosa fursa ya kukopa au kukabiliwa na adhabu za kifedha. Hatua ya nne ni mfumo wa upatu. Upatu ni njia nyingine ya kuweka akiba inayohusisha kikundi cha watu wanaokubaliana kuweka kiasi fulani cha pesa kwa mzunguko fulani. Kwa mfano, unaweza kuunda kikundi cha watu wanne au watano ambao kila mwezi wanaweka kiasi fulani. Hii inasaidia kujenga nidhamu kwa sababu unajua kuwa ukishindwa utahojiwa na wanachama wenzako. Mfumo huu una nguvu ya ushawishi wa kijamii ambayo hukusaidia kutimiza malengo yako ya kifedha. Hatua ya tano ni kupunguza gharama zisizo za lazima. Nidhamu ya kifedha pia inahusisha kupunguza gharama zisizo za lazima. Angalia njia za kupunguza gharama za kila siku, kama vile kutafuta huduma za bei nafuu au kununua kwa jumla badala ya rejareja. Kwa mfano, badala ya kununua vocha au bando la mtandao kila siku, jaribu kununua kwa wiki au mwezi mzima ili kupunguza gharama. Katika kujenga nidhamu ya kifedha, ni muhimu kutumia benki badala ya simu kwa kuweka akiba. Akaunti ya benki inaweza kukupa udhibiti mzuri zaidi na kuepusha majaribu ya kutoa pesa hovyo. Hata hivyo, ikiwa unataka kujenga nidhamu ya kweli, Unaweza kufungua akaunti maalum ambayo haina ATM ili kuepusha urahisi wa kutoa pesa. Kwa kutumia njia hizi mbalimbali, utapata nidhamu bora ya kifedha ambayo itakusaidia kufikia malengo yako kwa muda mrefu. Tafakari njia ipi inakufaa zaidi na anza kuitumia leo ili kuimarisha hali yako ya kifedha kwa siku zijazo. Je, wewe unatumia njia gani kujenga nidhamu ya kifedha? Niandikie maoni yako na tushirikiane pamoja kujifunza. Asante kwa kufuatilia video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii ili watu wengine pia waweze kunufaika na mafunzo haya. Asante sana na karibu katika video zinazofuata.